Mtazamaji, hapa ni uwanja wa Benjamin Mkapa eneo la nje, na leo ni Simba Day na yuko shabiki wa Simba hapa. Unaitwa nani?
Naitwa DM Paul Christopher.
Kitu gani kimekuvuta sana kuja uwanjani leo?
Sawa, kitu cha kwanza kilichonivutia zaidi kufika hapa uwanjani leo ni kuhusiana na mabadiliko makubwa ambayo yamefanya klabu yangu ya Simba hususan katika usajili pamoja na kupokelewa sana kwa mashabiki kwenye swala la ununuaji wa tiketi kumaliza siku 3 kabla ya mchezo. Hicho ndicho ambacho kimenivutia zaidi.
Majina yako ni nani na unatoka tawi gani?
Naitwa DM Paul Christopher, natoka tawi la Mbezi Mwisho kwa Luisi.
Na ni mchezaji gani ambaye unatamani kumuona sana leo?
Of course leo natamani kuona wachezaji wote kwa sababu 70% ya kikosi cha Simba wachezaji ni wengi sana ni wageni. Kwa hiyo natamani kuona wachezaji wote, sio mchezaji mmoja. Hasa napenda sana kumuona Mutale, napenda kumuona Mukwala pamoja na Kevin Kijiri kwa sababu wataweza kwenda kuisuka timu mpya ya Simba kwa ajili ya kwenda kupata matokeo kwa kila mechi ambayo tutacheza hapo msimu utakapoanza.
Na ninaona mmepata kipa mpya baada ya Ayubu Lakred kuumia. Unatarajia yapi kutoka kwa kipa yule?
Of course kazi ya kipa inajulikana. Kazi ya kipa ni kukeep goli, kuweka usalama wa goli. Tunategemea mazuri sana kuona kwa kila kipa ambaye atasajiliwa kwenye Simba, hususan kwa kipa huyo alokuja mpya, tunategemea tutaweza kuona mambo yake mazuri. Kukosekana kwa Ayubu Lakred ama kutocheza labda mechi moja au nyingine haiwezi kutupa hofu sana ya kuonekana kama hatuna kipa mzuri. Tunajua kazi ya kipa ni kulinda goli lake. Kwa tuna matumaini naye kwa kipa ambaye amesajiliwa na Simba huyo mpya. Tuna matumaini naye sana kwa sisi klabu ya Simba sote kwa pamoja.
Lakini kuondoka kwa Chama katika klabu yenu unajisikiaje?
Kipoto kwa mpira duniani, mchezaji anaweza akaondoka klabu moja hadi klabu nyingine. Hiyo ipo. Kwa hiyo hatushangazwi sana kuondoka kwa Chama kutoka Simba kwenda klabu nyingine. Hilo ni jambo la kawaida la kimpira. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu Simba imejipanga vizuri, Simba imefanya marekebisho yake kutokana na pengo la Chama kwenda kuziba kwa wachezaji ambao wamekuja wapya. Kwa hiyo hatutaweza kuona pengo lolote la Chama. Kwa hiyo Chama kwa sababu ameenda kwa upande mwingine sio mbaya. Sisi kwa wachezaji waliopo wataweza kutumikia timu yao ya Simba kwa sababu ndio kazi yao kubwa, na nafikiri mengine atakuja kutokea mazuri zaidi na Simba ijayo. Ninashua kabisa Simba ijayo itakuwa ni Simba ya moto, Simba nzuri ambayo itakwenda kutupa burudani mashabiki wa Simba ambao tulikuwa tunalalamika kila siku kutokana na matokeo ambayo tulikuwa tunayapata.
Swali langu la mwisho, Kibu Denis hajakuwepo kwenye mazoezi lakini mmempokea. Kwake unategemea nini ukiangalia msimu uliopita alipata goli moja?
Kibu Dennis Prosper ni mchezaji mzuri. Ni mchezaji mzuri kwenye klabu yetu ya Simba. Kutowepo kwake ama kurudi kwake katika klabu ni jambo zuri, ni jambo zuri na tunategemea mazuri kwa sababu sio kila msimu mchezaji atafanya vizuri. Kuna msimu mwingine anaweza kadelay, msimu mwingine anaweza akawa vizuri zaidi. Kwa hiyo tunategemea kwa msimu ujao kila mchezaji anaweza akafanya vizuri kwa ajili ya kuonyesha makali yake katika klabu yake aliyopo ili aweze kuwa soko kubwa katika michuano tofauti tofauti na klabu zingine. Kwa hiyo Kibu tunamtegemea ataweza kutusaidia, ataungana na wachezaji wengine wageni kwa sababu yeye ni mwenyeji, anaweza jinsi ya kwenda nao sambamba wachezaji wageni ili kwenda kutupatia matokeo kila mchezo ambao tutacheza kwa msimu ujao ambao utaanza.